Lakini nitazungumza maneno yangu ya mwisho na ndiyo yanaonichoma zaidi ndani ya roho yangu na siyaezi kuyabakisha hapa. Nataka kuwaambia Waislamu, wallahi mgawanyiko tunaouona leo wa hawa hawafai na hawa wafaa, mashekhe hawa ni wazuri, mashekhe hawa si wazuri, mpaka na sisi misikitini tukagawanyika. Chanzo na haya nayazungumza na yatoa ndani ya roho, na kama nimekosa mtu aje nifuate anaambia umekosa. Chanzo cha haya yote ni sisi mashekhe, na hii message wallahi nataka iwafikie mashekhe, mashekhe wote na maduat. Sababu ndugu zangu, nitawaambia kila shekhe ana watu wanayempenda, kila shekhe ana watu wake wa karibu, watu ambao wamuona yeye ni kielelezo, ni role model wao, namna atakavyowaambia, kwa sababu hawa watu ni uwam, hawa watu hawakusoma, ni wachache watakaotumia akili zao, bila shaka watamfuata yule shekhe. Sasa kitu gani kinatokea hapa kwenye mujtamaa? Kinachotokea ni kwamba watu watamuuliza shekhe wao, wasemaje kuhusu fulani, bal saa nyingine hata hajaulizwa shekhe, aidha kwenye mimbar au kwenye darsa au kokote kwengine, ataanza kumponda shekhe mwenzake, aseme shekhe fulani hana maana, shekhe fulani afanya hili na lile. Na ndugu zangu, tusidanganyane, kama ni kufuatana kimakosa, hakuna mwenye kusalimika. Ukiyataja yangu naweza kuyataja yako. Hakuna malaika, hakuna mashekhe malaika. Mashekhe ni wanadamu, wote wana makosa yao. Lakini je, ndiyo desturi ya mashekhe kukaa kutaja maovu ya mashekhe mwenzake? Kun munsif, kuwa na insaf, taja mazuri, taja mazuri yake. Ikiwa kuna ovu, nenda ukamuona ujirekebishe. Mbona mashekhe tuogopana? Mbona mashekhe hatupambani sisi kwa sisi tukazungumza? Mbona hatukai meza moja? Leo ikitokea tofauti twasema watu si watu, ni mashekhe ndio wanaoleta furqa katika mujtama. Hadhihi hakika, wala hakuna atakayepinga. Sababu niwaambie ndugu zangu Waislamu, sababu watasingizia ikhtilafu fulani, tumetofautiana kwenye masala fulani, kajuzisha jambo fulani. Hiyo siyo sababu. Wacha niwaambie ukweli, siyo sababu. Kwa sababu ikiwa hizo ni sababu, mbona hazikuwatetesha mashekhe wa mwanzo wema? Mbona hazikuwatetesha? Watu tutofautiana zaidi yetu, bali sisi tofauti zote tumezipata, sisi tulizozibuni. Tofauti zote za kifiki unazoziona zote zimeanza kwa wema waliotangulia. Lakini nani atakayeniambia eti watu waliteta, watu wakakatana? Mwajua sababu? Sababu wale kikweli walikuwa wacha Mungu, wale kikweli wakiitumia dini kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi leo tumeifanya dini ni ngazi kupitia masalihi yetu. Nyoyo zetu zina maradhi, nyoyo zimejaa uhasidi, hatupendani sababu hatufanyi kwa kutaka radhi za Mungu. Nakumbuka mwanachuoni mmoja, simtaji, Mkenya, Doktor, Mungu amjazi kheri, katika kikao kimoja cha mashekh alizungumza maneno siwezi kuyasahau. Alisema, ikiwa sote tutafanya kazi hii ya Mungu, lengo ni kutaka radhi za Mungu, radhi za Mungu ni wasi, ni nyingi, kila mmoja aweza kupata. Hakuna siku watu watafanya mazuri waambiwe radhi za Mungu zimeisha, waliopata wengine fulani. No, watu wote watapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wote. Na wallahi akasema watu hawatoweza kuteta. Kama mimi kusimama kwangu kwenye mimbar, na mwenzangu naye kusimama kwake kwenye mimbar, na mwenye kufunza na mwenye aliye madrasa na imam, sote malengo yetu ni radhi za Allah. Hatuwezi kuteta kwa sababu radhi za Allah kila mmoja atazipata. Lakini kisha akasema ikiwa malengo yetu hayatakuwa ni radhi za Mungu, itakuwa ni dunia, tutateta. Na akaeleza sababu nini? Akasema kwa sababu ya dunia watu hawapewi sawa, kila mmoja Mungu kamgawia kwa ujuzi wake Mungu, wengine kingi, wengine wa kichache, wengine cha katikati, wengine hawana chochote. Na mashekhe ni wanadamu, huenda baadhi yao wakawa wamepewa kingi, wengine kichache, wengine. Sasa ikiwa dini twaitumia kwa malengo ya dunia, itakuwa mbona fulani kainuka, mbona mimi sina, mbona fulani kapata, mbona mimi sikupata? Kwa sababu twafanyia dunia, lazima tutateta. Sasa Kwa kuwa tutateta kwa malengo hayo ni maovu na tutaonekaniwa waovu kwenye jamii, wacha tuifinike na uo la dini na ngozi ya dini, twajifanya tutafautiana ati ikhtilafu za dini ni uhasidi. Mashekhe, turudini kwa Mungu, turudini kwa Mungu, tuacheni uvivu, fanyeni dawa, fanyeni kazi, mutafute riziki ya halal, mufundishe watu mkitaraji radhi za Allah. Mkikaa kutegemea masalih ya matajiri na mifuko yao, wallahi tutabaki kuombaomba na tutachukiana na tutawajaza wafuasi wetu chuki. Itakuwa wewe leo wamchukie shekhe fulani na hujui wamchukilia nini. Ukiuliza, shekhe wangu ansema yule ni hivi, wewe umehakikisha, yeye niambie bwana, yeye shekhe wangu. Mashekhe, mcheni Mungu kwenye huu umma. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Udhakkirukum bis salati was salami ala rasulillah.